Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Licha ya inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kuyataja maandamano ya Azimio la Umoja kuwa kinyume cha sheria, viongozi na wafuasi wa muungano huo wamejitokeza katika maeneo mbalimbali ya nchi kuandamana kama walivyoagizwa na kinara wao. Maandamano hayo yameshuhudiwa katika maeneo ya Mathare, Kibra, Kisumu, Homa Bay miongoni mwa maeneo mengine nchini. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamekuwa hange kuimarisha usalama, kuhakikisha Wakenya wako salama na hakuna mali yanaharibiwa. Ikumbukwe Bwana Koome hapo jana alidokeza kuwa yeyote atakayepatikana kutumia silaha yoyote kuwakabili maafisa wa polisi au kuharibu mali ya umma atakamatwa na kushtakiwa bila kujali wadhifa anaoshikilia. Muungano wa Azimio ulianza maandamano Jumatatu iliyopita na kutangaza maandamano hayo yatakuwa yakifanyika kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lengo kuu la maandamano haya likiwa kushinikiza serikali kufungua seva, kufanya uteuzi wa makamishna wa IEBC kwa namna inavyofaa na kupunguza gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Kama hauja subscribe kwenye channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari zaidi kuhusiana na maandamano haya ya muungano wa Azimio na matukio mengine.